Ya haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Taka niongee kwa kipande fulani ambacho wengi wenu mmejikuta mmezama kwenye kipande hicho kwa kujua ama kwa kuto kujijua. Lakini nataka niongee, nitakielezea kwa upana kidogo, lakini hata nikielezea kwa uchache bado nadhani utaelewa kwa namna moja ama nyingine. Kwa vipande viwili, vitatu, vinne utavielewa. Nasema mzigo wa mawazo hasi. Mzigo wa mawazo hasi ndio unaokufanya uwe njia panda, ndio unaokufanya uwe njia panda, yani kwa Mungu au kwa shetani, uchukue maamuzi mabaya, hasi au chanya. Narudia tena, mzigo wa mawazo hasi ndio unaokufanya uwe njia panda, uchukue maamuzi mabaya au mazuri, yani chanya au hasi. Mzigo wa mawazo hasi ndio unaokufanya uwe njia panda. Ni kweli kuna maisha fulani ambayo unapitia kwa tafasiri nyingine, yani unavuna ulichokipanda. Yani hakuna mwanadamu wa aina yoyote aliyepo duniani hapa ambaye hakuna anachokipata ambacho havuni alichopanda. Yani kwa asilimia kubwa wengi tunachovuna ni tunavuna kile tulichokuwa tumekipanda. Yani kuna mabaya fulani yanakupata ni kwa sababu nyuma kuna watu fulani umewaumiza, kuna watu fulani umewaumiza kwa kujua ama kwa kutokujua. Kuna watu fulani uliwatapeli, uliwaibia, uliwafanyia mabaya kwa kujua ama kwa kutokujua. Sasa yanayokupata si majaribu, yanayokupata ni unavuna ulichokipanda. Umejikuta upo katikati ya msongo wa mawazo, umejikuta upo katikati ya mawazo hasi, yaani mawazo yanakufanya uwaze kujinyonga, uwaze kunywa sumu, uwaze kuendelea kufanya mabaya, uwaze kwa sababu ya kuona ni kama kana kwamba umefanya mabaya sana ulimwenguni kote, ni wewe peke yako. Lakini mimi nakwambia kama mtu wa Mungu ya kwamba pamoja na mabaya uliyoyafanya, lakini iko neema, lakini yupo Kristo, yupo Yesu aliyetufia msalabani, aliyekufa msalabani kwa sababu ya mabaya uliyoyafanya, kwa sababu ya madhambi uliyoyafanya, kwa sababu ya mengi mabaya uliyoyafanya. Yesu alikufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sasa umejikuta upo njia panda, unawaza kwa Mungu ama unawaza kwa shetani, yani kwa waganga upo, kwa Mungu upo, kanisani upo, huku upo, ni mtu wa michanganyo changanyo, haueleweki. Upo chanya ama hasi ama haueleweki, upo kwa Mungu ama upande kwa shetani. Sasa mimi nakwambia kama mtu wa Mungu, mzigo wa mawazo hasi ndio unaokufanya uwe njia panda, uchukue maamuzi mabaya. Ngoja nikusomee andiko hapa moja ambalo litakuonyesha kwamba Kristo alikuja kufa, alikufa, alipata mateso kwa ajili yako. Sio kimkumbo, yani sio uabudu ili uabudu kimkumbo, sio ili ufanye ibada kimkumbo. Alikufa kwa sababu ya makosa yetu, kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya mabaya yetu. Sasa nini cha kufanya? Nini cha kufanya? Cha kufanya ni kufanya ibada sahihi, kufanya maombi sahihi, kufanya ibada sahihi, kufanya maombi sahihi ndiyo yaliyo na uwezo wa kukuondoa kwenye msongo huo, ndiyo yaliyo na uwezo wa kukuondoa kwenye namna ya kuwaza mabaya zaidi, ya kuendelea kutenda mabaya zaidi. Nini kilicho na uwezo? Ni ibada sahihi, ni maombi sahihi. Ngoja nikuoneshe hapa Mathayo 11 mstari wa 20 na ngapi hapa? Mathayo 11 mstari wa Mathayo 11 mstari wa 28 hapa anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anajua ni kweli upo kwenye namna ya msongo, ni kweli upo kwenye mawazo ya kuwaza kufa, ya kuwaza kujinyonga, ya kuwaza kunywa sumu, ya kuwaza kuendelea kufanya mabaya zaidi. Anajua unalemewa, anajua upo kwenye masumbuko ya hapa na pale, anajua unawaza mabaya zaidi, lakini anasema njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nitawapumzisha. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alikuja kuyachukua madhaifu yetu, alikuja kuchukua unyonge wetu, alikuja kuchukua magonjwa yetu. Sio ni maandiko, sio ni maandiko. Abudu mpaka yatimie, abudu mpaka yatimie. Sio ni maandiko tu kwamba ni maandiko kwamba waliandika tu, waliandika. Alikuja, alikufa kwa sababu ya magonjwa yetu, alikufa kwa sababu alikuja kuchukua unyonge wetu, alikuja kuchukua udhaifu wetu. Mimi nakwambia hapana, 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 na kukatalia mpaka kesho kwamba si maandiko tu, si maandiko. Mimi hivi nilivyo, hivi nilivyo ni matokeo ya kuendelea kufanya zaidi na zaidi, ya kuendelea kufanya zaidi na zaidi. Ni matokeo ya kufanya ilivyotakiwa nifanye. Kwa hiyo anasema alikuja kuyachukua madhaifu yetu, unyonge wetu. Hapana, kuna wengine wanasema, kuna Waswahili wanasema jaribu, jaribu uone, jaribu wakati mwingine jaribu, hebu fanya uone kama ni maandiko tu yaliandikwa au walioandikiwa tu. Hapana. Alikuja kuyachukua madhaifu yetu, alikuja kuchukua unyonge wetu, alikuja kuchukua namna mbaya zenye kuutesa mwili, zenye kuonea mwili, zenye kuutesa kwa namna moja ama nyingine. Yesu alikuja kuchukua hayo, alikuja kuyabeba hayo, alikuja kuyabeba hayo. Sasa mimi nakwambia kama mtu wa Mungu ya kwamba inawezekana kutoka kwenye unyonge, inawezekana kutoka kwenye madhaifu, inawezekana kutoka kwenye magonjwa ya hapa na pale, inawezekana, inawezekana. Cha kufanya, fanya maombi sahihi pekee ndiyo yaliyo na uwezo wa kukuondoa kwenye hizo namna mbaya, kwenye hayo mawazo ya kuwaza kwa namna moja ama nyingine, kunywa sumu, kujinyonga kwa namna ya hapa na pale. Maombi pekee, ibada pekee sahihi ndio zilizo na uwezo wa kukuondoa kwenye unyonge huo, kwenye udhaifu huo. Najua unao, najua unao, najua kabisa unao, najua unanitazama, lakini najua unao. Kuna namna unawaza, kuna mawazo fulani unawaza kunywa sumu, kujinyonga, unawaza, unaumia, unapata shida, labda uliumizwa, yanakupata, ni matokeo ya kuvuna ulichopanda. Mimi nakwambia inawezekana. Ngoja nikusomee wenzetu yalipokuwa yakiwapata, cha kwanza walikimbilia wapi? Cha kwanza waliwaza nini? Ngoja nikusomee hapa ujue na ujue uchukue maamuzi yapi, uchukue maamuzi yapi. Ngoja nikusomee hapa. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa nisome 37, anasema ikiwa kuna njaa katika nchi au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamewazingira katika mji wao wowote ule, au ukiwapo msiba wowote au ugonjwa wowote, maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu yeyote au na watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu malazi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake kuielekea nyumba hii. Nyumba ipi? Nyumba hii. Nyumba ipi? Kanisa. Nyumba ipi? Nyumba hii. Anasema basi usikie huko mbinguni makao yako, ukasamehe, ukatende. Cha kwanza ukasamehe, cha kwanza ukasamehe, ukatende, ukampe kila mtu kwa kadri ya njia zake, wewe ujuae moyo wake, maana wewe peke yako ndiwe uijuae mioyo ya wanadamu wote. Akasamehe, anasema ukasamehe, ukasamehe. Cha kwanza ujue ulipokosea, ujue uliokosea, ujue uliokosea. Haya, 30 pale juu 33 anasema ikiwa watu wako wa Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea tena kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusihi katika nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, ukawaachilie watu wako Israeli dhambi yao, ukawarejeshe tena katika nchi uliowapa baba zao. Mabaya yanatokea kwa sababu ya makosa mengi uliyokosea, yaani yanayokukuta kwa asilimia kubwa, kwa kipande kikubwa yanayokukuta ni matokeo ya kuvuna ulichopanda. Ili yatoke, basi nitakiwa ujue uliokosea, ujue ulipokosea, ukatubie, ukatubu. Kutubu yani ukayaache, ukaache, sio kutubu kwa kukiri. Kwa kukiri ni hatua moja, yani imani pasipo matendo imekufa. Manake uyajue afu zeni uyaache. Ndipo hapo ulipo mlango wa kutoka kwenye mabaya hayo, kwenye unyonge huo, kwenye mabaya hayo, kwenye magonjwa hayo. Huo ndio mlango wa kutoka. Yaani ujue ulipokosea, ukatubu, ukatubu, afu uendelee kuomba kila siku. Yaani utubu si kwa kukiri tu, kwa kukiri na kuacha na kuacha, ndipo ulipo mlango wa kutokea kwenye hizo namna mbaya. Ndio maana nimesema mzigo wa mawazo hasi, mzigo wa mawazo hasi, yani sio chanya, hasi ndio unaokufanya uwe njia panda kwa Mungu au kwa shetani. Yani uwaze kwa Mungu, uwaze kwa shetani. Yani kikubwa unataka yatatuke kwa haraka haraka, kwa Mungu, kwa shetani. Uchukue maamuzi mabaya, yani mzigo wa mawazo hasi ndio unaokufanya uwe njia panda, uchukue maamuzi mabaya hasi au chanya, ndio unaokufanya uchukue maamuzi mabaya hasi na sio chanya. Nakwambia kutoka huko inawezekana. Ndio maana amesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sio hata kupumzisha wewe tu, kaanza kwangu, kanipumzisha, kanituliza moyo, kanituliza akili. Sasa kanifanya niwaze sawasawa, ninene sawasawa, nitende sawasawa, nifikiri sawasawa, nifanye mambo yangu sawasawa, nitembee sawasawa, niwaze sawasawa, nitafakari sawasawa, nifanye kila kitu sawasawa. Kwa hiyo sikwambii hizi habari kama propaganda, nakwambia kama habari njema, kwa sababu zimeanza kwangu kuwa njema, zimeanza kwangu kuwa njema. Ndio maana nakwambia kwamba inawezekana, kwa sababu kwangu kwa kipande fulani imewezekana. Kwa hiyo nakwambia kama habari njema, nakupa na mfano kwamba kwangu zimeanza kuwa njema, kwangu zimekuwa njema. Ndio maana nakwambia kwako, ili na wewe uzipokee, zifanye mema kwenye maisha yako na mwili wako. Inawezekana, inawezekana. Kikubwa maamuzi na kuamua, kikubwa maamuzi na kuamua. Maamuzi sahihi, maamuzi yapo kwako. Wewe ndiye mwenye uwezo wa kuamua, wa kuamua. Sasa suluhisho la kutoka kwenye hayo, kutoka kwenye hayo lipo kwenye kwako wewe kuamua. Mimi nakwambia amua, inawezekana. Takujia wakati mwingine tena. Neema Kristo iwe pamoja nawe. Sema amen.
Amen.
Amen.